Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro kupitia kikosi chake cha usalama barabarani limeanza kuondoa plate number aina ya 3D na vimurimuri kwenye magari binafsi, zoezi linalofanyika kwenye viunga vyote vya mkoa wa Morogoro pamoja na barabara kuu za Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma pamoja na Morogoro Iringa.
Mkoa wa Morogoro kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko kwenye utekelezaji wa maelekezo ambayo yametolewa na mkuu wa jeshi, lakini pia ambayo ilitolewa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na kabla ya hapo walitoa siku kadhaa kwa ajili ya kufanya maandalizi, na siku ya jana ndio ilikuwa siku ya mwisho kukamilisha. Kwa hiyo sisi polisi mkoa wa Morogoro tumeanza zoezi hilo rasmi leo kwa kufanya operation ya kufuatilia haya magari ambayo yamebandika namba hizo ambazo zinasemekana zina kipimo cha 3D. Kwa hiyo operation inaendelea na tumejipanga kwenye barabara zetu zote. Tumeanza na barabara hizi za highway, kwa maana barabara ya kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, kutoka Morogoro kwenda Dodoma, na barabara inatoka Iringa kuja Morogoro. Sehemu zote kwa sababu ndio sehemu ambayo inapitiwa na magari mengi. Kwa hiyo tumeweka askari wetu wanaendelea na kazi ya kuzifuatilia. Kufikia baadaye tutaweza kutoa kwa takwimu kama ni zoezi limefanikiwa kwa kiasi gani. Sahihi kabisa. Kwenye kipindi hiki ambako serikali ilikuwa imetoa muda kusudi watu waweze kuzing'oa zile namba, sisi tulikuwa tunakitumia kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo wapo watu ambao wamekuja kwenye vituo vyetu vya polisi, wameuliza maswali mengi, inakuwaje, tunafanyaje? Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelekeza na wapo wengi ambao wametii kwa kubandua zile namba, na bahati mbaya baadhi ya namba zilikuwa hazionekani vizuri, tukawaelekeza pia yule yule wakala aliyowapatia namba kwa wakati wa mwanzo, wakati wanasajili magari yao, ndio yule ambaye bado anaweza akafanya akatoa zile namba. Kwa hiyo wengi wameitikia mwito ule, na tunaishukuru serikali kwa kweli kwa kuliona lile, kutushauri kwamba tuwape muda na kuendelea kutoa elimu. Tumepata mafanikio makubwa kwamba wengi wameweza kuridhia na wengi wametekeleza. Sisi bado tunaendelea kutoa wito, tunasisitiza kwamba kwa wale ambao bado wana zile namba labda hawajapata hizi taarifa au kupata pia maelekezo ya serikali yale, zile namba zinakatazwa, sheria inazikataza. Kwa hiyo wao wenyewe wajitahidi wazitoe na watumie namba zile ambazo zimeainishwa na sheria. Kutumia hizi namba ambazo zina 3D zina madhara mengi tu ambayo au zina yani haziendani na matakwa ya kisheria, kwa sababu kwanza hazionekani vizuri, hasa nyakati za usiku, haziakisi mwanga zile namba. Kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa ni ngumu pia kuweza kumjua kama yule mtu ni mhalifu au sio mhalifu. Kwa hiyo tunashauri tu wazibadilishe, wazitoe hizo namba kwa hiari yao. Lakini wasipofanya kwa hiari, sisi sababu ndio wasimamizi wa sheria, tutachukua sheria, tutapeleka mahakamani, na ambako huko pia wanaweza wakafungwa au wakalipisha faini, au pia tuna uwezo wa kuwalipisha faini na kuwabandulia zile namba. Lakini pia tunaweza tukazuia safari zao wakati tunasubiri kubandua namba, kwa sababu unaweza kubandua namba ukakuta namba alionayo ni hafifu kabisa, au hana uwezo tena kutembea kule njiani. Lakini sambamba na hili ni wale watu ambao wanatumia zile namba chassis namba tunaita, hawajapata namba za usajili, ni lazima wawe na vibali maalum, na pia hao ni kuna muda ambao wanaruhusiwa kutembea na zile namba. Kwa hiyo kama muda ule umepita, kwa mfano inapofika usiku hawaruhusiwi kutembea na zile chassis namba. Lakini pia kama hawana vibali hawaruhusiwi kutembea na zile namba. Lakini kama muda ule umeisha, maana yake hawaruhusiwi, wanatakiwa wasajili magari yao na wapate namba. Sambamba na hili ni wale wanaotumia ving'ora na vimulimuli ambavyo havijawekwa kwa mujibu wa sheria, na wenyewe tunawataka wavitoe kwa hiari yao, lakini wasipotaka kutoa kwa hiari yao maana yake tutawashurutisha.
Zoezi hili linafanyika baada ya wamiliki wa magari kupewa muda wa kuondoa kwa hiari plate number aina ya 3D na vimurimuri kwenye magari yao kabla ya Machi 14 mwaka huu wa 2024. Hii ni Voice Media. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe.